Naitwa Dr. Maryam Shaki, daktari bingwa mbobezi kutoka katika kitengo cha saratani za mfumo wa uzazi wa wanawake au Gynecological Oncology Unit kutoka katika Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Ikiwa ni mwezi wa uelewa juu ya saratani ya mlango wa kizazi, leo napenda kuongelea kuhusu saratani hii. Saratani ya mlango wa kizazi ni saratani ambayo inaathiri sehemu ya chini ya kizazi, sehemu ambayo inaunganisha tumbo la uzazi, mfuko wa uzazi pamoja na uke. Sehemu hii imeitwa hivyo kwa sababu ni sehemu ambayo hutumika kupitisha damu ya hedhi, pia ni sehemu ambayo hutumika kupitisha mbegu za kiume na ni sehemu ambayo hutumika kupitisha mtoto wakati wa kuzaliwa. Saratani ya mlango wa kizazi ndiyo saratani inayoongoza kusababisha vifo vitokanavyo na saratani kwa wanawake, na kwa mwaka 2022 imeonekana kwamba takribani wanawake 10,000 walipata ugonjwa huu na takribani wanawake 7,000 walifariki kutokana na ugonjwa huu. Sababu kuu ya msingi inayosababisha saratani hii ni maambukizi ya virusi vinavyoitwa Human Papilloma Virus. Virusi hivi vinaambukizwa kwa njia ya kujamiana. Virusi hivi vikipenya katika mlango wa kizazi wa mwanamke husababisha mabadiliko ambayo hupelekea kutengenezeka kwa saratani. Mabadiliko haya huchukua muda mrefu, takriban miaka 10 hadi 20 hadi saratani kujitokeza, hali ambayo inapelekea ugonjwa huu kuwa ni ugonjwa ambao unaweza kuzuilika kirahisi. Pamoja na maambukizi haya, vipo visababishi vingine ambavyo pia huchangia kusababisha saratani ya mlango wa kizazi. Visababishi hivi ni pamoja na kuanza kujamiana katika umri mdogo, kuwa na mwenza zaidi ya mmoja au kuwa na mwenza mmoja ambaye ana wenza wengi, kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi au uvutaji wa sigara. Dalili za ugonjwa huu ni pamoja na kutokwa damu isiyokuwa ya kawaida ukeni, kwa mfano kutokwa na damu baada ya kujamiana, kutokwa na damu ukeni kwa mwanamke ambaye alishaacha kuona siku zake za hedhi, kutokwa na majimaji yanayotoa harufu kutoka ukeni, pamoja na kuumwa kiuno au tumbo chini ya kitovu. Ugonjwa huu kama nilivyosema mwanzo ni ugonjwa ambao unaweza kuzuilika, na namna ambayo tunaweza kuzuia kupata ugonjwa huu ni kwa kufanya uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi ambayo wanawake wenye umri wa kuanzia miaka 30 na kuendelea hutakiwa kufanya uchunguzi huu kila mara kuanzia mwaka mmoja hadi miaka 3. Kwa wale wanawake ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi hutakiwa kufanya uchunguzi huu kila mwaka, na kwa wale ambao hawana maambukizi ya virusi vya ukimwi hutakiwa kufanya uchunguzi huu kila baada ya miaka 3 au 5. Utafiti umeonyesha kwamba kufanya uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi kunapunguza kwa kiwango kikubwa uwezekano wa kupata ugonjwa wa saratani hii na hivyo kupunguza idadi ya vifo vinavyotokana na ugonjwa huu. Namna nyingine ya kujikinga na saratani ya shingo ya kizazi ni kwa kupata chanjo ya kuzuia maambukizi ya virusi vya HPV. Chanjo hii hutolewa kwa wasichana kuanzia miaka 9 hadi 14 kwa dozi moja. Na tafiti zimeonyesha kuwa chanjo hii ina uwezekano mkubwa wa kupunguza uwezekano wa kupata saratani ya mlango wa kizazi takriban 90%. Huduma zote hizi, yaani uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi na chanjo, zinapatikana katika hospitali hii ya Muhimbili Mloganzila kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Napenda kutoa wito kwa wanawake wote kujenga mazoea ya kujali afya zao kwa kufanya uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi mara kwa mara kama inavyopendekezwa na Wizara ya Afya, na pia kuhakikisha kwamba wasichana wenye umri wa kuanzia miaka 9 hadi 14 wanapatiwa chanjo ya Human Papilloma Virus ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya Human Papilloma Virus na hivyo kupunguza uwezekano wa kupata saratani ya mlango wa kizazi.